Mama Mwagito,
Abe mme wangu.
tokea nimerudi hapa nyumbani sielewi elewi kuna nini kinachoendelea kuhusu hawa wanao.
Kwa kweli sielewi, ila kila siku asubuhi wanaenda shuleni.
Hebu niitie niongee nao kwa maana siwaelewi.
Sala, we Sala. Abe, hebu njoo huku sebuleni, unaitwa na babako alafu mwite na kakaako. Kaka Mwagito, tunaitwa na baba. Ehe, kimeshanuka huko, baba amesharudi. Hii kazi itakuwa ni ya Anko Manywele, tumeshachomeshwa tayari. Shikamo baba. Shikamo baba.
Marhaba, marhaba. Ehe, hebu niambieni wanangu, mnafika shuleni kweli?
Ndiyo baba. Hapana baba, wala hamna shida.
Na wasiwasi sana na nyinyi, nitaenda kuonana na mwalimu. Yeye ndiye atakayenipa majibu.
Ona sasa sista, unazingua. Ulikuwa unakanyaga nini mpaka tumeshtukiwa? Sio hivyo bro, nilikuwa naogopa. Sasa akienda shuleni itakuwaje? Si ndio itakuwa balaa? Ah, tumeyatimba. Tumeyatimba. Yaani hapa bro hata sielewi. Yaani tumekanyaga, tumeavagaa. Yaani hili kojo lazima tulinywe.
Habari za leo mwalimu.
Salama tu za kwako.
Njema tu, wewe ni mwalimu Samu?
Ya, ni mimi, nikusaidie nini?
Nina watoto wanasoma hapa, mmoja anaitwa Sala na mwingine anaitwa Mwagito. Nilikuwa nipo safarini, nimerudi nyumbani. Mazingira niliyoyakuta kwao nimeona kabisa sio rafiki sana, nimekuwa na wasiwasi, ndio maana nikasema ngoja nifike shuleni ili nipate taarifa juu yao.
Ni kweli kama wale ni wanao, kweli kuna changamoto. Watoto wako wana kama wiki na sasa hivi hawafiki hapa shuleni, ila nimejaribu kufuatilia, nimegundua kwamba huyu wa kike kuna mtu ana mahusiano naye, na hayo mahusiano yasipofuatiliwa itakuja kutokea tatizo sana kwa mwanao. Na huyu wa kiume naye amekuwa na makundi sasa hivi, makundi ya ajabu ajabu, wakati mwingine wanashinda tu huko porini, hafiki hapa shuleni. Kwa hiyo wewe kama mzazi una jukumu la kuendelea kufuatilia kujua wanao ni nini kinachotokea kwa ajili yao, na pia ukae nao vizuri.
Nashukuru sana mwalimu kwa kunipa hizi taarifa. Nitazifanyia kazi na haraka sana. Kila kitu kitaenda sawa.